Daniel Kariuki, KTN News.
Saa chache za mahangaiko kwa mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya wasichana ya St. Georges Grasslands iliyoko katika kaunti ya Nakuru zimekamilika mapema leo hii baada ya kupata fursa ya kuelekea nyumbani kwao sehemu ya Likoni, kaunti ya Mombasa. Mwanafunzi huyo ambaye aliyekamilisha mtihani wa kidato cha nne hapo jana alidaiwa kuendelea kuzuiliwa na usimamizi wa shule hiyo kuondoka baada ya wazazi wake kukosa kukamilisha deni la karo ya shilingi 9,000. Ilimlazimu binti huyo kutoroka shuleni na kutafuta pa kulala kutoka kwa wasamaria wema kabla ya kupata njia ya kusafiri. Lakini anavyoarifu mwanahabari Ibrahim Karanja, usimamizi wa shule hiyo umekataa kata kata kwamba ulimzuia mwanafunzi huyo kuondoka shuleni.
Faraja ya kukamilisha mtihani wa kidato cha 4 KCSE kwa mwanafunzi huyu wa shule ya sekondari ya wasichana ya St. Georges Grasslands iligeuzwa karaha muda mfupi baadaye alipojulishwa kuwa hangeruhusiwa kuondoka shuleni hadi mzazi wake atakapokamilisha kulipa deni la shilingi 9,000.
Akasema siwezi kuachilia sahi, acha nipigie secretary kwanza ni confirm kama amekuruhusu aniachilie niende home. So akapiga secretary akamwambia nisitoke shule.
The issue of fee, she is not positive about it. Now, what do you expect me to do, surely?
Kwa wakati huo wenzake waliokamilisha mtihani nao walikuwa wameondoka na ishara zote zikaashiria kuwa sasa alikuwa ni mfungwa, ila kwa njia zake mwenyewe akafanikiwa kutoroka.
Because wall ya shule ni very tall. So nikapita tu kwa gate. As in nilikuwa kuna mzazi amekuja kuchukua mwanafunzi. Then sasa mimi nika branch tu nikapitia back.
Cha kutamausha ni kuwa usimamizi wa shule haukufahamu kutoweka kwake, kwani hata hawakumpatia barua spesheli kama inavyohitajika kwa wanafunzi wanaosafiri katika maeneo yaliyozuiliwa kutokana na sheria za korona. Na pindi KTN News ilipotafuta majibu kutoka kwa mkuu wa shule Michael Okoth.
But it was also a reminder to the parents, kindly do the part of your obligation. You can see the money that she has spent on hiring you people to come here, rather than paying the 9,000. Surely.
Why are you using that?
You people can reason that out. Rather than paying the 9,000.
Why are you using that?
Was it, or not even 9,000, less than that. Was it a problem surely doing that, surely?
Kufuatia mahojiano na naibu kamishna wa kaunti wa eneo hili, KTN imebaini kuwa ni kweli shule hiyo ilisita kumpatia mwanafunzi huyo barua ya kusafiri na kuwa mkuu wa shule Michael Okoth alikuwa hasemi ukweli.
Not smooth, but we cleared her. She was given the permit through the gate, and she left the school.
The candidate left school without authorization. But today we have made sure that she was given the necessary travel documents to enable her go home.
Mwanafunzi huyo hata hivyo alifanikiwa kusafiri baada ya taarifa kuwa tulikuwa tunafuatilia mahangaiko yake. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na tukiangazia maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini.